Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh, mambo vipi?
Fresh, naona msimu umemalizika lakini jasho na damu wanaweza kusema hivyo kwenye upande wa mbio za ufungaji bora. Kwako ilikuwa ni msimu wa aina gani kama shabiki wa Yanga?
Kiukweli msimu ulikuwa bora, ulikuwa bora sana ukiangalia saizi jinsi udhamini wake jinsi ulivyo, of course ni ligi ilikuwa bora. Tumeangalia ushindani mpaka dakika ya mwisho, Fiston Mayele, Saidi Ntibazonkiza anaongoza kwa magoli, watu wapo level wote at the same goli 17, kila mtu goli 17. Of course ligi ilikuwa vizuri, ilikuwa vizuri blaza. Ndio.
Na umejisikiaje baada ya kuona Saido Ntibazonkiza anapata ushindani, anampatia ushindani Fiston Mayele na kumnyima raha pamoja na mashabiki kama nyinyi?
Saido, ukizungumzia wachezaji wazuri katika nchi hii kwa ligi ya ndani, Saido ni bonge moja la mchezaji. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja kwamba lengo sisi wananchi ilikuwa ni Fiston Mayele atusaidie Yanga kuchukua ubingwa. Umeshanielewa? Ni kutusaidia Yanga kuchukua ubingwa. Umeshanielewa? Kuhusu kiatu, yale ni maslahi binafsi. Achukue asichukue. Lakini kazi mama ambayo tumemleta huku sisi Mayele ni kuhakikisha Yanga anaipa nini? Anaipa ubingwa Yanga. Tumefika fainali CAF Confederation, tumechukua ligi kuu, kila kitu tuko vizuri. Mimi nasema hivi, msimu ujao wataendelea hivyo hivyo kushangilia kiatu. Timu kubwa kama Simba tulikuwa tutegemei kama ingekuwa ndo timu leo eti ya kushangilia kiatu badala ya kushangilia ubingwa. Na mimi nasema hivi, na maana hivi, kwa uwekezaji huu na janja janja ya Simba hii, kama wataendelea kwa mfumo huu na msimu ujao watashangilia kiatu kama wanavyoshangilia leo. Yanga ni bingwa msimu ujao mpaka 2030. Nawaambia clear, msipowekeza kama inavyotakiwa, Yanga atachukua ubingwa back to back. Timu kubwa kama Simba ambayo tulikuwa tunaitegemea, dunia ilikuwa inaitegemea Simba, Tanzania ilikuwa inaitegemea Simba kimataifa na ndani. Leo inaitegemea kiatu, wanashangilia kiatu watu wazima. Nasema hivi, kesho tunaleta paredi. Kesho tunaleta paredi. Nchi nzima, nchi nzima tunaleta paredi. Wao walikuwa wanapakia kombe kwenye kenta.
Ndugu yangu,
Leo sisi Yanga tunaleta basi la kifahari la Real Madrid. La Real Madrid tunaleta hapa, tunasherehekea ubingwa.
Tunasemaje? Tunasema hivi, Mayele ataendelea kutetemeka, lakini kiatu afanye atatembea pekupeku. Mwaka wa pili huu. Tunarudia tena. Huu mwaka wa pili Mayele ataendelea kutetemeka, lakini kiatu havai.
Nasemaje?
Mwaka wa pili anatembea peku. Na tumesema kwa nchi hii lazima tujenge heshima ya wachezaji wanaotoka Simba na timu za mikoani. Na tunarudia tena, huyu mwenyewe kakiri kwamba
Heshima gani? Heshima gani? Heshima gani? Brother, heshima gani? Heshima gani? Tunasema hivi, heshima. Simba ni bonge la timu.
kumbe unajua Simba na heshima Afrika.
Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa.
Tunajiandaa na
Tunategemea hivi, kama wewe ni mkubwa, chukua ligi. Back to back Yanga anachukua mara mbili mfululizo. NBC tangu irudi, Simba hajachukua.
tunajiandaa mara nne.
Yanga amechukua mara mbili mfululizo. Je, leo
Sisi mara nne.
Nisikizeni mimi niongoze. Mama unataka kumwambia nini shabiki wa Yanga? Mama unataka kushikia?
Namwambiaje?
Nakushikia.
Yeye kasema kwamba amechukua mara mbili back to back. Sisi tumechukua mara nne back to back.
Sisi mara nne back to back.
Na wenyewe kama walikuwa hawataki kiatu cha dhahabu, wasingempeleka Mayele. Mbona wamempandisha kwenye ndege usiku wamempeleka Mayele akafanya nini? Kesho baada ya kuona kumbe kiatu hiki yuko Saido.
Mayele kasafirishwa kama mwanga usiku.
Sasa mama una neno gani kwa Saido Ntibazonkiza?
Saido Ntibazonkiza msimu ujao funga zaidi ya hayo.
Msimu ujao anafunga zaidi ya hayo.
Basi.
Lakini pia una neno gani kwa uongozi wako wa Simba?
Tutulie, tusajili vizuri.
Tutulie, tusajili vizuri, biashara imeisha.
Imekwisha.
Tuna pesa.
Milioni 5 zilete watu.
Tunajiandaa
Milioni 5 zilete watu kweli kweli, watu kazi yani. Wa kimataifa.
Nasemaje? Mayele atatetema huko, lakini sio kwa Tanzania hii.
Kaka, nasema hivi, ngoja nimalizie.
Hii hapa hawezi kutetema.
Nasema hivi, viongozi wa Simba waangalie hawa mashabiki zao, waangalie mashabiki zao wanavyo nani, wanatafuta vichaka vidogo vidogo. Kama timu kubwa kama Simba inatafuta kichaka cha kujisifia kiatu. Jamani, chukueni ubingwa, chukueni FA, chukueni ligi, chukueni, fikeni fainali. Timu kubwa kama Simba kweli leo mnakushangilia kiatu?
Malizia, malizia.
Kiatu, aibu, ni aibu, ni aibu, aibu, aibu kwa timu kubwa kama Simba kushangilia kiatu ni aibu.
Hatushangilii kiatu. Umesikia?
Kiatu sio lazima, Mayele alienda nini?
Hatushangilii kiatu. Kama kiatu sio lazima.
Kama alienda na kiatu sio lazima. Mayele kwa nini walimtoa usiku usiku kwenda? Kiatu ni muhimu, ndio maana walimtoa Mayele.
Bwana mtazamaji wa Manara TV ni Manara.
Ubobo umewapoza, ubobo umewapoza. Ubobo umewapoza.
Mtazamaji wa Manara TV ni mashabiki hao wa Simba wakiwatambia mashabiki wa Yanga kwa kumbeza mshambuliaji wao ambao ni Fiston Mayele.
Saido anachukua kiatu.
Kukosa kiatu. Mimi sijui sheria zimekaaje, tusubiri kusikia sheria zinaamua nini. Bado tunazungumza na mashabiki wengine watuambie wao wana maoni gani.